SADC ilipopita juzi, wajumbe mbalimbali walikuja hapa, waliona usalama tulio nao sisi, tunayoishi kama ndugu, tunavyoshirikiana. Tusifike mahali unakuta polisi anakimbizana na bodaboda amepakia mishikaki. Bodaboda ndio ambao hawana nauli zao hazipangwi na Sumatra. Kama ni mapatano ya wewe na huyu mwingine, ni kwa nini upakie mishikaki baada ya kumwambia kutoka hapa mpaka hapa ni 5,000? Kuliko ukamwambia kila mmoja 1,000 moja ukapakia mishikaki, halafu ukaleta matatizo ambayo hayana msingi. Tujihofie kwanza sisi, tuhofie usalama wa nchi, lakini tujue kabisa kwamba serikali inapanga mipango yake kulingana na idadi ya watu waliopo. Hakuna serikali inayopenda watu wake wafe. Kila mmoja analinda majukumu ya raia wake waishi vizuri, wafikishe miaka ambayo wamepewa na Bwana Mungu wao. Sawa jamani? Lakini vile vile ningependa kuona kwamba watendaji wa serikali za mitaa wanawajibika vilivyo katika sheria inayowatambua kwenye mambo ya pikipiki. Mtaani kwako unakuta hata idadi ya pikipiki huzijui. Lakini mtu akigongwa mtoto pale ndio unaanza kujiuliza kwamba pikipiki naionage na paki hapa ila sijui mwenye pikipiki. Tuwajibike kwa kila mmoja wetu. Kuna tunaita utawala wa maeneo. Sasa kama eneo lako unalitawala, ujue na watu ambao wanaoperate kwenye eneo lako, ujue wageni walioko kule. Chombo cha moto ni sawa na silaha. Huwezi kuwa na bunduki bila kuwa na kitambulisho kinachokutambua kumiliki ile bunduki. Sasa chombo cha moto lazima uwe na kadi, lazima kuwe na bima. Sasa hivi tumeweka kila mtaa kuna askari wanaokaa kwenye mitaa hiyo, ushirikiano nao. Kuna wakuu wa trafiki wa wilaya, kuna wakuu wa trafiki wa maeneo. Ni viongozi wa eneo hilo kutambuana nao ili kuweza kuepusha ajali zisitokee mara kwa mara. Ni jukumu la kila mmoja wapo kulinda wananchi walioko kwenye eneo la kwake. Tusimwachie tu polisi, tusimwachie afisa mtendaji, tusimwachie mtu yoyote. Jukumu hilo tulibebe wote. Lakini sambamba na hilo, majukumu ya kujua sheria ni kwamba sisi kazi yetu jeshi la polisi, lakini na wewe mwenyewe ni kujua sheria zinazoongoza pikipiki zikoje, zile zinazoongoza magari zikoje. Mimi hapa nina gari natakiwa nishije, leseni zipo, lakini kuwa na leseni tu hakutoshi, ni pamoja na kujua sheria. Kuna mtu anakuja na driving license lakini hajui sheria ikoje. Tuna vyuo vya udereva. Sasa hivi bodaboda tumesha nani, walikuja kulalamika kwamba gharama za kwenda kusoma chuoni ni kubwa. Tukipata shirikisho la bodaboda ambalo litakuwa imara, tutaanza mafunzo kuanzia Kigamboni, Gongo la Mboto, Mbagala, Kawe mpaka Bunju, na tutashirikiana na jeshi la polisi, vyuo vya udereva kwa gharama ambayo haimuumizi bodaboda katika kupata mafunzo. Kwa ni mategemeo yangu kwamba wewe tutakaa mezani, una uwezo wa kiasi gani kuchangia kwenye kichuo? Ukisema 10,000 tutaomba wenye chuo wafundishe, kwa sababu hata jeshi la polisi itahusika. Tunachohitaji ni kwamba tupate Dar es Salaam ambayo haina ajali, tupate Dar es Salaam ambayo tunapunguza wategemezi, kwa sababu mtu akifa anakufa anaacha wategemezi huku nyuma, hafuanze kusumbua. Sasa hivi unakuta wajane wanaongozana wengi kwenda kwa mkuu wa mkoa kuomba misaada, lakini ukiangalia wengi wengine ni wale ambao wamezaa wamekufa kwa sababu ya ajali zembe za bodaboda. Lakini sambamba na hilo ni watake watendaji. Sasa hivi unakuta bodaboda wanakamatwa, anasema mimi nimeruhusiwa na mtendaji kwamba nipaki hapa, lakini ukimuuliza mtendaji kwamba bodaboda unamfahamu, hamjui hata jina, anamtetea tu kwa misingi ambayo anaijua mwenyewe. Wewe ni kiongozi wa serikali, ni mlinzi wa amani, na ndio maana mkosaji unaweza kumpeleka kwa mtendaji kata akaandika maelezo, wewe ni mlinzi wa amani, sehemu ya sheria. Kwa lazima wajibu wako uwajibike ipasavyo ili kuondoa mang'anyung'anyo ambayo yanaendana kinyume na taratibu zilizopo. La mwisho, jeshi la polisi liko sambamba na wananchi mkoa wa Dar es Salaam. Tunapenda sana wananchi waishi kwa amani. Kwa hiyo tupeni taarifa za uhalifu. Sasa hivi ukienda kwenye usafiri, watu wanawekea madawa kulevya. Waelimisheni watu wanaposafiri kwenda Njombe, anaposafiri kwenda Songea, asipende kuchukua chakula anachopewa na mtu. Hiyo ni mbaya sana. Unakula chakula, unalala usingizi, hafu unaibiwa kila kitu, unaenda kuokolewa hospitali. Msafiri, ili usafiri salama, acha kula vyakula ambavyo unapewa kwenye gari. Funga chakula chako, funga hela zako. Mtu akikwambia karibu, mwambie asante na shukuru. Usikubali kula chakula cha mtu ambaye humfahamu. Lakini lingine, sasa hivi watu anakukaribisha soda, humjui, hufanyi nini, unakunywa soda, unapata chakula hata kwenye mabaa, hata majumbani. Ukishakula hicho chakula unakuta umepoteza fahamu, unafanyia vitendo ambavyo ndivyo sivyo.
Sasa hivi kila mmoja amshuku mwenzake kwamba huyu si salama kwa afya yangu. Kama ni kuwa uwe nani, usiache kinywaji chako mezani unaenda kujisaidia, unamwachia mtu pale. Maliza kinywaji chako, nenda kanani, ama beba nenda nacho kasaidie, urudi. Ukiacha pale unakuta mtu amekuwekea madawa kulevya, halafu anakufanyia mambo ambayo si mazuri. Kila mtu awajibike kulinda afya yake. Mara nyingi tunakimbilia kwamba serikali haitusaidii. Jisaidie kwanza wewe. Serikali kama msingi, kazi yake ni kuelimisha na kulinda kutokana na uhalifu ambao umefiuka misingi ambayo ipo. Tunapenda kabisa matatizo yote ambayo yanatokea Dar es Salaam ambayo yanaweza kutolewa na sisi au kuokolewa na sisi, basi tuyaondoe.
Ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.